Kutambulisha kwenu kijana wenu, mtoto wenu, mmemzaa wenyewe, mkamlea na amesoma hapa hapa, akaenda kutafuta elimu ya juu zaidi nje ya Iringa. Alipofika huko akaona hapana, lazima nirudi Iringa, niende kuwatumikia mama zangu na baba zangu na kaka zangu na wadogo zangu. Si mwingine ninayemtambulisha kwenu ni Fadhili Fabian Ngajilo.
Piga kelele kwa Ngajilo.
Fabian Ngajilo kazi yake kubwa ni kuchukua changamoto zetu za halmashauri na kuzipeleka bungeni. Kule ataomba ushauri, atabishana, atachukua taarifa, atazirudisha kwetu. Naye mbunge kijana ana uwezo wa kwenda na kurudi na kutuambia nini kimefanyika. Wote tunaosema tutampa Ngajilo mikono juu, mikono juu.
Haya, Ngajilo sasa anasimama kudua mbunge. CCM oye! Mbunge anadua, mbunge anadua, mbunge akwitanga sa acha Mungu akwitanga huyo mbunge hoye! Naiona, maiona, aiona, mwaiona, aiona, mwaiona, yangi yangi, aiona, aiona, mwaiona. Haya, katibu, katibu kingine, katibu kingine, katibu kingine, katibu kingine. CCM oye! Haya, turudi tukakae, turudi tukakae, turudi tukakae.
Hapa ndio Ngajilo na ndio ambaye mtanikuta kwenye ile karatasi ya kupigia kura. Ninawaomba sana msikosee tarehe 29. Kura zote pelekeni kwa Fadhili Ngajilo, mgombea ubunge Iringa mjini. CCM oye! Lakini kura za Dr. Samia naomba zijae mpaka zifanye nini? Na chenchi ifanyie nini? Asanteni sana. Lakini naomba kura za Mketo zisipungue na yeye zijae mpaka zifanye nini? Asanteni sana. Sasa kwa sababu ya muda na wengi walikuwa hawajawahi kunisikia sauti yangu, nadhani imetosha. Imetosha. Si mmesikia sauti yangu? CCM oye! Ndugu zangu, kuna mambo yamezungumzwa kwa haraka haraka. Haya yote tutayafanyia kazi. Kuna kero ya barabara hapa, nadhani ndio kero kubwa. Yaani barabara huwa ndio inayoleta kila kitu. Yaani ongelea mambo yote, ila barabara ndio huwa inarahisisha. Ndio grease ya maendeleo. Hata tukiongelea ujasiriamali lazima barabara ziwe nzuri. Tukiongea chochote kile michezo, tunataka barabara ziwe nzuri, tufike viwanjani. Yaani chochote utakachoongea unahitaji barabara. Sasa ilani yetu ya uchaguzi mwaka huu imeahidi, sio kwamba natoa mimi maneno yangu, imesema hivi, barabara inajengwa kutoka hapa Mkoga kwenda Mgera pale, inatoka hapa kilomita 5.4 inajengwa barabara hapa. Kwa hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya ilani ya uchaguzi. Kilomita 5.42 inajengwa barabara.
Sasa kazi yetu sisi ni kusimamia ijengwe. Kipande kilichobakia hicho na chenyewe, ndugu yangu Mheshimiwa Diwani, hiki kipande kutokezea pale Kalenga itabidi tukifanyie kazi kweli kweli, maana huku kutapendeza. Sasa kitabakia hiki kipande. Kwa hiyo lazima tupambane kiishe kwa miaka hii mitano, tupambane kwa namna yoyote. Hapa ni padogo sana. Ilani imeahidi hapa kwenda Mgera, lakini hapa patabakia. Kwa hiyo tupambane, tuhakikishe hii jambo linafanyika na linatekelezeka. Na nyinyi mnajua CCM oye! Na mimi niliahidi kwamba nitakuwa sauti yenu, nitakuwa nawapigania kwenye kila jambo. Lakini kero ya pili nimeisikia hiyo ya mfereji, naifahamu. Bahati nzuri mimi niko Wizara ya Kilimo kwa muda mrefu. Najua kule Wizara ya Kilimo kuna miradi Iringa inaletwa mingi sana ya mifereji ya umwagiliaji, ila haijaainishwa bado. Sasa Mheshimiwa Diwani, mimi na wewe tunatakiwa tukapigane na watu, yani ikiwezekana tuwe tunaruka somersault, tunarudi tunapiga mitama watu mpaka tuhakikishe mfereji umekuja hapa, au sio baba? Kwa sababu hiyo ahadi ipo kwenye ilani pia ya mkoa wa Iringa. Tuna miradi inakuja hapa ya mifereji mkoa huu wote. Sasa hatuwezi kuacha ni mifereji yote iende Mufindi, lazima tupambane hapa pakae sawa. Huu mfereji ni mwembamba, huu mfereji ni mfupi, watu ni wengi, watu wanataka kupata huduma, lazima upanuliwe zaidi na uweze kutoa huduma kubwa zaidi, na maji yatiririke mengi, maana maji ni machache bado. Haya maji mnayoona ni machache, ukitengenezwa mfereji mzuri wa kisasa hapa maji yatatiririka mengi sana. CCM oye! Hiyo tutaishughulikia, lakini nadhani mambo ya daraja la Isakalilo Kitwiru ameshaelezea diwani pale, tutayasimamia kwa sababu na yenyewe yataleta chagizo la maendeleo huku upande wa Mkoga. Masuala ya elimu yameshazungumzwa, nayo tutayasimamia, sekondari, shule ya msingi, ili eneo hili liweze kupata huduma ya kielimu, na elimu ndio kila kitu, lazima watoto wetu wapate elimu nzuri. Lakini kuna issue nilidokezwa tu na wenyeji. Mara ya kwanza nilipokuja hapa kupeleleza tu, kabla ya kuja leo, nilikuja kufanya uchunguzi wangu kero zilizopo hapa. Moja ya jambo lilizungumzwa sana, mmoja akaniambia, bwana sikiliza, umeme kweli umekuja, maji yamekuja, lakini vyote viko barabarani hapa, huko mitaani havijaingia, na sababu kubwa naambiwa ni gharama kubwa sana, watu wanashindwa kupeleka huko huduma, si ndio? Sasa nilichoahidi ni kwamba mimi na diwani tutakuja kukaa na nyie tuzungumze, tuone namna ya kusaidiana kuhakikisha maji yanaingia mitaani na umeme unafika mitaani. Haitakuwa CCM oye. Kuna kero ambazo mimi naweza nikabeba kumpelekea Dr. Samia, lakini hizi ndogo ndogo hizi tutashikamana wenyewe tuzimalize. Eti mimi nianze kwenda kwa Samia nikamwambie umetuletea maji ila tumeshindwa kumfikishia mama John nyumbani kwake. Hayo na mimi ataniona ni bogus. Mtakuwa mmepeleka mbunge bogus, au sio? Siwezi kufanya hivyo. Hivi vitu vidogo vidogo tutashughulika navyo wenyewe. Tutashughulika na RUWASA, tutashughulika na TANESCO. Tuone namna tutakavyosaidiana sisi na nyie kupeleka maji haya mitaani. Haitakuwa na maana tumeweka maji na umeme miaka 5 6 iliyopita mpaka leo bado umeme hauendi mtaani, maji hayafiki mtaani. Hayo mambo yatakuwa sio sawa. Ndugu zangu, kuna mwingine akanidokeza akasema eti Mkoga uwanja wa mpira uko wapi? Wa kuchezea uwanja wa mpira uko wapi? Mimi ni mwanamichezo bwana. Uko wapi? Sasa mheshimiwa diwani, lazima tukae. Isakalilo, moja ya sifa ya Isakalilo tunayoambiwa kila tukikaa kwenye vikao, tunaambiwa Isakalilo mna maeneo mengi sana ya uwekezaji. Yaani mwekezaji yote akitokea wanasema Isakalilo kuna eneo. Hata akiwa wa kiwanda wanasema mleteni Isakalilo. Kama kuna shule mnataka kujenga mpelekeni Isakalilo. Hayo maeneo yako wapi? Kwa sababu vijana wanataka kucheza. Sasa eneo la kucheza watacheza wapi? Sasa hiyo itabidi tukae mimi na wewe tuzungumze na tuwashirikishe viongozi wenzetu, tujue namna tutakavyohakikisha vijana wa Mkoga wanapata eneo zuri la kucheza michezo. CCM oye! Na mnajua mimi Ngajilo napenda michezo.
Kwa hiyo ahadi yangu, mtacheza sana wakati wa uongozi wangu. Mtacheza sana. Mtacheza sana. Vijana wote mtacheza, akina mama mtacheza. Wangapi akina mama wanataka kucheza? Mnataka kucheza nini? Mnataka kucheza nini? Mwenyekiti, umewasikia wanachotaka kucheza? Wakina mama mnataka kucheza nini? Wanataka kucheza rede. Wameona wakina baba kila siku tunajipendelea, tunaongelea mpira wa miguu, Simba na Yanga. Wao wanataka waanzishe Simba na Yanga zao za rede, au sio? Kwa hiyo mimi niwaahidi hilo limeisha, tutaanza mara moja kuwatekelezea, na nadhani kijiji hiki mlinufaika. Niliwapa mipira wakati nikiwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa, nimewaletea mipira ya rede hapa zaidi ya sijui mipira mingapi ilikuja, mingi tu, ilikuja mingi sana, nikawaletea. Lakini wale wa mpira wa miguu nimeshawapeni mipira, jezi na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninapenda michezo. CCM oye! Nimalize kwa kuzungumzia eneo la uwezeshaji na mitaji. Ndugu zangu, ninajua kwamba moja ya eneo ambalo watu binadamu yoyote angependa aendelee kupitia nguvu kazi, nguvu yake. Wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake. Sasa kama nina nguvu za kufanya kazi na kazi ninayo, ile kazi lazima ipate kichocheo cha mtaji. Unaweza ikawa mtaji wa fedha, inaweza ikawa mtaji wa mashine, inaweza ikawa mtaji wa elimu tu, elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo vitu vitatu unavihitaji. Unahitaji fedha, sisi tutakuunganisha na taasisi za fedha, lakini hatutaki vimangala, tunataka kuvipiga vita. Tunataka mikopo ya riba nafuu. Sawa jamani, mikopo ya riba, lakini tunataka tutoe mikopo ya vifaa. Tuhamasishe taasisi zinazoweza kuwakopesha vifaa vya kufanyia kazi. Hapa nimesikia ufugaji nyuki. Ufugaji nyuki si unahitaji mizinga, sio? Sasa nani atawapa mizinga? Si lazima wawepo watu wawakopeshe? Aje akupe mzinga ili ifanye nini? Wewe uweke nyuki, nyuki hatimaye wakupe asali, asali uweze kuiuza. Uongo kweli? Pale kuna mama nimeona anauza sabuni. Si ni sabuni hiyo? Na leo nitakuwa mteja wako. Kwani hiyo unauza shilingi ngapi? Basi nanunua zote hizo. CCM oye! Vijana chukueni, vijana wangu chukua hii weka kwenye gari langu mara moja. Chukua weka. Na mimi nahitaji sabuni vile vile. CCM oye! Sasa wakina mama kama hawa wanahitaji kuwezeshwa mitaji. Sabuni hizi zinasaidia. Kwama ile sabuni inaweza ikasaidia kuosha vyombo, inaweza ikasaidia kupukuta zile tiles na kadhalika na kadhalika. Hiyo huyo anahitaji uwezeshaji wa kifedha. Huyo anahitaji uwezeshaji pia wa vifaa. Vifaa kama vya kutengenezea hiyo sabuni vinatakiwa akopeshwe. CCM oye! Lakini tunahitaji elimu ya ujasiriamali. Wale wanaohitaji elimu ya ujasiriamali, Ngajilo ataendesha semina za ujasiriamali kwa watu mbalimbali ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwenye kilimo, ndugu zangu, nataka niseme kitu kuhusu kilimo. Najua hapa wote sisi tunamiliki mashamba na tunafanya shughuli kwenye mashamba. Mwaka huu tunaozungumza, mbolea ya ruzuku Iringa imeongezwa. Dr. Samia ameongeza, sio ile ya mwaka jana iliyotolewa tani 800,000. Sasa ametoa zaidi ya ni tani 75,000. Tani 75,000. Sasa ni tani 88,000 zinakuja Iringa kwa ajili yenu nyinyi wana Mkoga, wana Iringa. Sasa hapo ndio nataka niwaonyesheni kwamba namna gani CCM ina nia njema katika kilimo, lakini tutahakikisha tunasimamia elimu ya kilimo iweze kuwafikia na hatimaye kilimo tunachofanya kiwe na tija kwenye biashara ambayo tunaifanya, isiwe kilimo tu cha chakula. Maanake wengi wanafikiria kulima ili wale. Tunataka tuondoke kwenye kulima na kula, subsistence economy. Tunataka twende kwenye commercial economy, twende tukazalishe chakula, twende tukazalishe chakula kiwe biashara. Zamani tulikuwa tunafundishwa darasani, tunaambiwa kuna mazao ya biashara, kuna mazao ya chakula.
Siku hizi hamna mambo hayo. Siku hizi hata maharage ni mazao ya biashara, mahindi nayo ni mazao ya biashara. Ukilima hata maparachichi ni zao la biashara, hata nyanya ni zao la. Inachotakiwa mimi mbunge ni waunganishe, ni wa connect, semeni connect, ni wa connect na masoko ili nyie muweze kufanya maendeleo zaidi. CCM oye! Naomba kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi watampa Samia? Naomba kura kwa ajili ya diwani wetu Mketo. Wangapi watampa kura? Naomba kura kwa ajili yangu mwenyewe mimi Ngajilo. CCM oye! Msikosee hiyo tarehe jamani. Unachukua unaweka Oktoba 29. Asanteni kwa kunisikiliza.